Maguto, Ahosia Guto, Singida Guto, mkuu wa mkoa Guto, Mama Samia Guto, Mheshimiwa Elia Diga Guto na mbunge wetu Guto. Mkuu wa mkoa anakukaribisha sana kwa niaba ya viongozi wenzangu. Mimi nafahamu katika mkoa wako wa Singida itafanyika Mei Mosi, uko bize kweli, shughuli nyingi mno, na leo pale mjini kuna shughuli karibia tatu nzima, ulikuwa uende wewe mwenyewe, na hiyo ukasema hapana, hebu ngoja nikaone wananchi wa pale Msange. Asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumpigie makofi tafadhali. Mkuu, nakushukuru sana. Mimi mwenyewe asubuhi pale nimechanganyikiwa, sasa tutaenda ipi, huku hivi au huku hivi? Ukasema hapana, hebu twende Msange. Mkuu, tunakushukuru sana, asante sana na karibu sana. Lingine nakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ulituelekeza mimi na mkurugenzi na Mheshimiwa Elia Diga tuhakikishe kwamba majengo yote mapya yanayojengwa utapenda kuona mpangilio ukawa umekaa shagalabagala. Ulikuwa umekasirika sana ulipokuja, ukasema majengo yote yanayojengwa sasa hivi kwa muda ambao upo mkoa wa Singida yakae vizuri. Hii ni moja ya majengo ya milioni 544.2 ambayo yalianza ukiwa umeshafika hapa, na sisi na viongozi wote wa Singida wilayani tulizingatia maelekezo yako ya mpangilio mzuri. Asante, makofi Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa kweli kazi yake ni kubwa na njema, tumpigie makofi sana yeye pamoja na Mheshimiwa mbunge. Mingi sana. Sasa lakini miradi mingi hapa tu kwenye kata hii hapo ya Msange. Hapa tu pekee yake napiga mahesabu haraka haraka tu inachukua miradi mitatu tu. Yaani miradi mitatu tu peke yake hapa. Inawezekana ndio maana mzee Filimoni akiongea huwa anaongea kwa hisia kali sana. Yaani takriban kama hiyo tumeangalia tu kituo zahanati pale ambayo sio zahanati pekee Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kituo cha afya sio zahanati, kituo cha afya. Ulipita pale mkagua na mkurugenzi na mbunge pale, mbali na kwamba kituo, lakini tayari majokofu yale ya kutunzia miili ya watoto na mbele ya haki yameshakuja. Hiyo ni jambo kubwa kwa heshima kutunzia mbele ya haki na kushukuru sana. Lakini vifaa tiba viko pale, kichomea taka iko pale, na ule mradi karibia milioni karibia 400 hivi na yenyewe pia. Sasa ukichukua ule pale 400, 500, bilioni 17, yani hapa tuna vimilioni kadhaa vingi. Mama Samia oye! Na niambie 700 pale.
700. Yes. Na vifaa tiba.
Na vifaa tiba. Sasa yani hapa, yani Mheshimiwa mkuu wa mkoa, leo ni siku yako hii ni kata hii moja kubwa ndogo na ndugu zangu. Mkuu, leo ni siku yako. Katika shule hii Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wanafunzi muona wale wamesema kwenda Madasenga. Kutoka hapa Madasenga kilomita 6. Unaangalia umbali ulivyokuwa. Kutoka hapa kwenda Magonjoa kama kilomita 2.5. Kwa hiyo tumewapunguzia. Mbali na kuzungumzia mahela mengi, lakini tumewapunguzia kwenda mbali na zile mimba za utotoni zote tumewapunguzia. Kweli ni jambo kubwa. Si mimi kwa niaba ya viongozi wenzangu tukushukuru sana kwa kuja leo. Kubwa lingine ni wapongeze hawa wananchi. Unipa maelekezo kwamba kila shule usingependa kuona kwamba watoto hawali chakula. Sasa leo maelekezo yako sio sisi tumetimiza peke yetu, umewasikia wananchi wa Msange. Jamani, mimi na viongozi wetu tumetuvisha nguo kwa mkuu wa mkoa, tunawashukuru ninyi. Tunawashukuru. Maana maelekezo yalikuwa ni ya mkuu, kwa hiyo ninyi mlikuwa mnaona sisi tunafanya kazi. Yaani mkuu tupo maelekezo yako. Mimi na mkurugenzi na wenzangu na Elia, asanteni sana. Na sasa mkuu, naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe uzungumze na watu wako wa Msange kwa niaba ya Elia Diga na mbunge ambao Mheshimiwa Elia kukaribisha eneo hili. Naomba mnisaidie kumpigia makofi Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Makofi kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Halima Dendego, karibu sana uzungumze na watu wa Msange na wako tayari kusikiliza. Asante sana mkuu, karibu sana.